Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na Hamisa Mobetto, Hamisa Mobetto vivyo na maoni ya watu ambao wamekuja comment kwenye page yake ya Instagram. Namuona Mange Kimambi hapa amekuja akatia neno lake, naona wadau wengi sana, Eslove na wengine wengi wameweza kutia maneno. Yote hii ni kwa sababu ya skendo ambayo ilikuwa inaendelea toka jana kwamba Hamisa muonekana Rick Ross, Hamisa muonekana amelala na Rick Ross, Hamisa yuko hivi na hivi. Na tunaweza kuona hizo video nyingi zimesambaa mitandaoni, wanakumbatiana, wanafanya nini, mambo mengi sana kiukweli. Mambo yalikuwa ni burudani, mambo yalikuwa ni bulbul. Unajua zile siku ya jana hiyo palikuwa patoshi. Hamisa amekuja kuposti picha zake hizo kama amependeza, yuko vizuri, katoto kenyewe, katoto lito, rangi ya mtume, rangi moja makini, kama amependeza, kazuri. Waliokuwa nakachukulia poa, hakana michongo, na sisi ameshakuwa mtu wa kimataifa. Walimchukulia Hamisa hawezi kufanya hiki na hiki, asili Hamisa anaweza kufanya hicho kitu ambacho zamani watu walikuwa wanamchukulia poa sana kwamba hawezi, hatofika huko, hatofanya nini, lakini ndio hivyo kashaweza. Hamisa ameposti hiyo picha akisema kwamba ni kitu, yeye ni mtu ambaye asiyekuwa na matatizo but still a problem. Yaani yeye sio mtu wa matatizo, lakini yeye anashangaa wanamzushia mpaka vitu vingine ambavyo sio vya ukweli. Yaani wanamletea matatizo. Yeye sio mtu wa matatizo, lakini bado watu wanamletea matatizo. Baada ya kusema hivyo, naona hapo maoni ya watu yamekuwa ni mengi kwamba mimi jamani nimejipostia tu picha zangu safi, sio mtu wa maugomvi, sio mtu wa matatizo, lakini bado wanaendelea kuniletea matatizo. Mange Kimambi akaja akamwambia Hamisa, tumekoma jamani, tuonee huruma basi. Tumekoma jamani, tuonee huruma. Hamisa tuonee huruma, tumeshakoma. Mambo ni moto sana. Kwa hiyo mambo yamebadilika. Mange Kimambi akasema kwamba baada ya Mange Kimambi kusema kwamba tumekoma, Hamisa akasema kwamba I say nivumilieni jamani, nivumilieni na bado dozi inakuja. Nivumilieni, dozi inakuja. Kwa akacheka sana. Namuona hapa wewe akasema kwamba kumekucha, lazima tukome dada. Yaani Hamisa anazidi kutunyosha. Huyu anajiita Selves Love Mobeto akasema kwamba hapana dada, hatutaki huruma kabisa, tupige tena na kitu kizito kichwani mpaka tufe. Yaani sisi tumeshakubali kwa lolote. Fanya unachokitaka Hamisa, fanya unachokitaka, sisi tuko tayari. Wanasema kwamba njoo basi, njoo nalo basi huku TZ, kuna mtu anatutesa huku jamani. Wanasema kwamba hata wewe umekomeshwa dada wa taifa. Kwa kweli Hamisa alichotufanyia ni hatari sana. Unasema kwamba huyo ni mdangaji, huyo ni mdangaji wa taifa. Tunamsubiri sana. Aise. Wanasema kwamba dada wakere, yani mi naona raha tu jamani. Endelea tu kuwakera na kuwauzi, wataumia mno, lakini wewe baki pale pale, baki pale pale, baki pale pale. Wanasema Kimambi wanasema kwamba sio kwa ubaya, lakini wanasema kwamba dada wa taifa endelea kutunyosha. Mange Kimambi huyu dada anatunyosha jamani, hatuna amani tena, hatuna nguvu tena za kuendelea. Mamake Mobeto akasema kwamba mamake mama nakupenda sana. Akasema kwamba Hamisa binti yangu ukoje, lakini wanasema kwamba madam boss, wanasema kwamba we love your problem. Hamisa akasema kwamba haha, I love you so much. Wanasema kwamba baby girl, wanasema kwamba eti kanitumia kinga. Eti Hamisa Rick Ross katumia kinga kweli au katumia umekutana hivyo hivyo? Hayo mambo ya ndani jamani, hiyo kuchapiwa ni siri ya ndani ndio hiyo sasa. Wanasema kwamba utarudi na mimba. Wanasema kwamba nitafutie Hamisa na mimi nitafutie mbaba Marekani basi na mimi jamani, nakuomba uniwe kama wewe, maana umenizidi sana. Wanasema kwamba ushakula kojo la Rose. Wanasema kwamba ngara waseme unapenda wa baba. Wanasema kwamba Mama Lee Close. Wanasema kwamba sawa sawa mwanamke Misa kama Misa. Wanasema kwamba nampenda lakini basi tu kashapata mwanaume mwenye pesa nyingi. Wanasema kwamba you are brought the heat to the desert, okay? Wanasema kwamba leo najichekea mwenyewe jamani. Wanasema kwamba Jordan 4 haina hadhi ya Dubai. Wanasema kwamba binti anatutangazia nchi yetu vizuri kabisa kitaifa. Tunaomba endelea kutuwakilisha vizuri Hamisa wetu. Wanasema kwamba Rick Ross kaupiga mwingi sana. Anasema nyie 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 jamani, mambo ni moto. Wanasema poleni kwa uchovu jamani, pole kwa uchovu wa jana. Wanasema kwamba tunaomba usirudi dada, kula raha tu jamani, endelea kuenjoy.
Kukupenda ndio kitu najuaga tu, mimi sikuchukii hata kidogo. Nasema kwamba hili joto tu tunalopata ni kutoka kwa raha zako, tukomeshe mama. Anasema kwamba Rick Ross ana fedi sana. Anasema kwamba zika kabisa mama, zika. Anasema kwamba ua, ua kabisa, endelea kutunyosha. Sisi tunabaki kutazama tu, hatuna choyo na wewe. Fanya unachokitaka Hamisa, fanya unachokitaka Hamisa. Anasema kwamba hivi lile tumbo la Rick Ross kweli analilaza kwenye tumbo lako kweli, unaweza au umekufa kabisa? Anasema kwamba binti anayetangazia nchi yetu vizuri kabisa. Anasema kwamba Jordan, anasema kwamba leo najichekea tu mwenyewe. Anasema kwamba wife, anasema she is beautiful looking like Beyonce. Ingekuwa Rick Ross tungefunga ndoa kabisa. Na kupenda sana Hamisa, sema tu sina pesa za kukuchukua wewe. Ningekuwa kama Rick Ross nina pesa za kutosha tungefunga ndoa. Huyo ni shabiki anasema hivyo. Anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba Misa kama Misa female emperor. Anasema kwamba mama Rick Ross, anasema kwamba wewe sema ushapewa gari. Anasema kwamba umetuwakilisha kitaifa dada. Hongera sana. Anasema kwamba much love from Burundi. Anasema kwamba nanyonya. Haya. Mwenyezi Mungu anaona nyinyi mawakala ambao mnajitangaza mambo ya puuzi kama haya. Sio mazuri ya jamani, tuacheni. Anasema kwamba you look good. Anasema kwamba cause life is too short. Anasema kwamba but why Rick Ross katumia dume? Anasema kwamba mama yeye, peperusha bendera yetu, endelea kutuwakilisha vizuri kabisa na sisi tuko nyuma yako tunakupambania. Anasema kwamba chei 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 chei, may everything good be yours Misa wangu. Anasema kwamba vipi za jana, hii picha inaonyesha anasema kwamba tuue halafu tuchome kabisa na moto. Anasema kwamba me love your problem. Anasema kwamba Misa ufanye ununue nyumba Marekani, uchukue kodi tupate pa kufikia. Anasema kwamba leo umechafua Insta mama ise, umejua kutunyosha, hatuna ujanja, hatuna neno tena kwako. Anasema kwamba hebu tuambie kwanza maumbile ya jamani, yani watu wanaamini kabisa jana wamekutana na kimwili. Unaweza watu walipiga tu story vile kuona hivyo kwa wanacheza cheza pale wakaenda nini vitu kama vile wakapiga story nini wakalala. Unajua msikimbie tu hayo watu jamani, mabovu maneno mnafikiria tu fikra mbaya kwamba wamefanya hichi kitendo. Wanasema kwamba ila hiyo Jordan 4 sasa ndio da mbaya sana ise. Wanasema kwamba utarudi na mimba Hamisa wetu. Wanasema kwamba dadangu Mobeto niliwasikia sitini ya kweli, basi niambie. Wanasema kwamba Misa eti katumia kinga kweli au? Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako mtandao, lakini kama ndio mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.